Asante sana Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, dakika 3.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya katika taifa letu, hususan katika jimbo letu la Misungwi, kwa sababu mambo mengi tumeyaona Mheshimiwa Rais ameyafanya katika sekta ya afya, elimu na maeneo mengine. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza ambalo nataka nishauri TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri, unafanya kazi nzuri sana wewe na wasaidizi wako. Na kwa bahati nzuri wewe unafahamu kwamba mimi nimefanya kazi serikalini, kwa hiyo mawaziri wajanja wajanja wote nawajua na wote wasanii nawajua, kwa sababu tumefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu. Lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, Angela Kairuki ni waziri imara sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, iko changamoto kubwa ambayo waheshimiwa wabunge wamejaribu kuieleza sana. Na hii kero kusema kweli hata jimboni kwako najua ipo Mheshimiwa Spika. Yako maboma ambayo wananchi wetu wameyajenga wakafikia kwenye maeneo ya lenta na wengine wakamaliza maboma. Maboma hayo yametelekezwa miaka 10, wengine miaka 15. Lakini serikali kupitia nyaraka mbalimbali ilizokuwa ikizitoa kule vijijini ilikuwa inahamasisha wananchi wajenge yale maboma, wakishamaliza yale maboma serikali imalizie. Lakini serikali haijamalizia hayo maboma. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana, viko zahanati wananchi wamejenga, yako madarasa wananchi wamejenga, wanaomba myakamilishe. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ziko halmashauri nyingi sana ambazo hazipeleki 40% vijijini. Pesa zote zinaishia pale halmashauri, wanatumia wanavyotaka, asilimia yote 100 na haiendi kule vijijini. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri ulione hili na ulifuatilie kwa karibu sana, kwa sababu imekuwa ni malalamiko ya wabunge wengi na wanahitaji kujua 40% zina matumizi gani kule vijijini. Mheshimiwa, jambo la tatu, mimi kule Misungwi nashukuru sana serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia na usimamizi wa TAMISEMI mmenijengea hospitali ya wilaya, nashukuru sana. Zaidi ya majengo 10 yameshakamilika. Lakini majengo haya Mheshimiwa Waziri hayana vifaa tiba. Ukiacha kuyapelekea vifaa tiba na mwaka huu, maana yake yatabaki kuwa white elephant kwa mwaka mzima, hayafanyi kazi na mwisho wa siku yataanza kuchakaa. Jambo la mwisho Mheshimiwa Waziri, na kuomba sana uniteulie mkurugenzi wangu, umthibitishe awe mkurugenzi rasmi. Tumekaa naye miaka 3, amefanya kazi nzuri. Mapato tulikuwa nayo toka bilioni 2 kwa mwaka, sasa tuna bilioni 4. Lakini mwisho wa siku watu wazuri kama hawa huwa hamtaki kuwathibitisha, mnawahamisha, mnawapeleka maeneo ya wajanja, sisi tunabaki tunatoa macho. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, huyu mkurugenzi ametufanyia kazi ya heshima wana Misungwi, tunamhitaji, tunamuomba mthibitishe ili aweze kufanya kazi yake vizuri. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana.